Yakiwa yamesalia masaa takriban 50 kuanza kwa michuano mikubwa kabisa duniani, michuano ya kombe la dunia ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 14 mwezi huu wa sita nchini Russia. Jarida kubwa kabisa nchini Uingereza linalojulikana kwa jina la GQ limetoa orodha ya mataifa yote 32 ambayo yanashiriki michuano mikubwa duniani ambayo jezi zao zimeonekana kuwa na mvuto katika kila kona ya dunia. Katika mataifa hayo yote 32, taifa la kwanza kabisa linatoka katika bara la Afrika, huku taifa la mwisho pia likitoka katika bara la Afrika. Lakini kwa leo tutaangazia la kwanza mpaka la 10 ambalo jezi zao zimeonekana kuwa na mvuto, vile vile mataifa 10 ya mwisho ambao jezi zao hazina mvuto kabisa. Taifa la kwanza ni the Super Eagles Nigeria kutoka kwa bwana mkubwa Muhammadu Buhari. Nigeria ndo timu ambayo imeonekana jezi zao kuwa na mvuto zaidi, vile vile jezi zao zimeuzwa zaidi duniani. Taifa la pili ni taifa la Croatia. Croatia ndio taifa la pili ambao jezi zao zimeonekana kuwa na mvuto zaidi. Taifa la tatu ni taifa kutoka katika bara la Amerika. Hili si lingine bali ni Argentina. Taifa linalofuata ni Peru. Peru ni taifa lingine linalotoka katika bara la Amerika ambalo limeonekana jezi zao kuwa na mvuto. Taifa lingine ni Brazil. Brazil ndio ameshika nafasi ya tano katika nchi 10 ambazo jezi zao zimeuzwa zaidi. Lakini nafasi ya sita ikishikiliwa na taifa la Japani kutoka katika bara la Asia. Ndo taifa pekee katika bara hilo ambalo jezi zao zimekuwa na mvuto mzuri zaidi. Taifa lingine namba 7 ni taifa la Ureno au Portugal, ambalo tunajua kabisa anatoka mchezaji bora duniani Cristiano Ronaldo. Taifa la nane, namba 8 ikishikiliwa na taifa la Sweden, huku nafasi ya 9 ikishikiliwa na taifa la Iceland. Unaweza ukaona kwamba ni taifa dogo lakini jezi zao zimeonekana kuwa na mvuto zaidi. Taifa la 10 ikishikiliwa na taifa la Belgium au Ubelgiji. Hao ni mataifa 10 bora ambayo jezi zao zinaonekana kuwa na mvuto mzuri kabla ya kuanza kwa michuano mikubwa zaidi duniani. Lakini katika mataifa 10 ambayo jezi zao zinaonekana kukosa mvuto kabisa, kama nilivyokujuza mwanzo kwamba taifa la mwisho ambalo ni namba 32 linashikiliwa na taifa kutoka katika bara la Afrika. Unajua ni taifa gani? Si wengine bali ni Senegal. Senegal wanashikilia nafasi ya mwisho kwa mataifa yote 32 ambayo jezi zao kuonekana na mvuto, lakini lenyewe jezi zao zikionekana hazina mvuto kabisa. Nafasi ya 31 ikishikiliwa na taifa la Panama kutoka bara la Amerika. Panama ni taifa ambalo linashikilia nafasi ya 31. Taifa namba 30 ni taifa la Spain au Uhispania. Uhispania tunajua walikuwa ndo washindi wa michuano ya kombe la dunia ambayo ilifanyika kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika nchini South Africa. Wameshikilia nafasi ya 30. Come on. Nafasi ya 29 ikishikiliwa na Colombia. Hao ndo wanashikilia nafasi ya 29, huku nafasi ya 28 akishikilia Australia. Australia kwa kina Tim Cahill, huku nafasi ya 27 ikishikiliwa na Switzerland, Uswisi, yaliko makao makuu ya shirikisho la mpira duniani FIFA. Nafasi ya 26 ikishikiliwa na Uruguay. Nafasi ya 25 ikishikiliwa na taifa lingine kutoka katika bara la Afrika, au si wengine bali ni Morocco. Nafasi ya 24 akishikilia taifa lingine kutoka bara la Afrika, au si wengine ni Tunisia, huku nafasi ya 23 ikishikiliwa na Korea ya Kusini. Na nafasi ya mwisho ambayo nilikwambia nitakutajia mataifa 10 ni taifa la Russia, wenyeji hawa michuano ya kombe la dunia. Jezi zao zimeonekana hazina mvuto kabisa. Ama mataifa ambayo nimekutajia ni mataifa 10 ya mwisho ambayo jezi zao zimeonekana hazina mvuto. Jina langu ni RJ, ungana nami siku nyingine ili kuendelea kukupatia hizi habari zinazohusu michezo na nyinginezo.